Na mwanaspoti, hujambo popote ulipo na karibu tena sana katika Darubini Michezo, nikiwa na matumaini makubwa kwamba umeshinda vyema. Karibu sana, mimi ni Art I Lemoka, na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo kocha mkuu wa timu ya Rising Starlets Jacqueline Juma amezindua kikosi cha mwanzo cha wachezaji 32 huku Starlets ikiboresha maandalizi yao kushiriki katika mechi raundi ya tatu ya mchujo ya kufuzu kwa kombe la dunia la wanawake wenye umri chini ya miaka 20 dhidi ya Tanzania. Waliotajwa kwenye kikosi hicho ni pamoja na walinda lango Christine Adhiambo, Velma Abwire na Masi Akoth, Charlotte Atieno, Diana Anyango, kadhalika Triza Ekesa katika safu ya ulinzi, viungo Brenda Awora, Pala Olesi, Halima Imbachi na Lona Faith, huku Befina Shali, Quinta Mwendi, Joan Ogola na Valerie Nekesa wakiongoza safu ya ulinzi. Starlets ilifuzu kwa raundi hiyo ya tatu baada ya kuilaza Ethiopia kwa mabao 5-1. Mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya Tanzania itachezwa tarehe 7 Februari kwenye uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi, ilhali mechi ya marudiano itachezwa tarehe 14 mwezi ujao kwenye uwanja wa Azam Complex huko Tanzania. Akizungumza kabla ya mechi hizo, kocha Jacqueline Juma alisema timu yake iko tayari kabisa kuendeleza matokeo bora hasa baada ya ushindi dhidi ya Ethiopia.
For the four components of football, which are technical, tactical, physical na mental of course. So hakuna yenye inaacha ingine. So the four of them has to play a very big role. So lazima tuwakie the four of them so that to get a complete team.